Yesu asifiwe sana ndugu zangu ambao mnanifuatia katika Morning Light asubuhi ya leo. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Nuru ya Asubuhi ambacho kinakuja kutoka hapa Gilgali, na mimi ninaizungumza nawe katika kipindi leo ni Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa kanisani Gilgali. Naomba moja kwa moja tusome katika kitabu cha Kutoka sura ya 16. Nitasoma mistari miwili, nitasoma mstari wa 4 na kisha nitasoma mstari wa 21. Kutoka 16 mstari wa 4 unasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitaonyesha ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Mstari wa 21, basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa, na hapo jua lilipokuwa ni kali kikayeyuka. Bwana wetu Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kuzungumzia kuhusu jambo linaitwa anzia kupokea mkate wa mbinguni kila siku asubuhi, au pokea mkate wa mbinguni kila asubuhi. Pokea mkate wa mbinguni kila asubuhi. Bwana wetu Yesu asifiwe. Mungu aliwafundisha wana wa Israeli waliponung'unika kwa habari ya namna wanavyodhoofika kwa kukosa chakula. Na Mungu alipokuja kujibu hoja yao au malalamiko yao, aliwapa kanuni ambayo nadhani ni muhimu sana kila mwamini na kila mtu kuizingatia. Akawaambia, mtakula chakula cha mbinguni, mtaokota chakula cha mbinguni, mtaokota chakula cha mbinguni, na kila siku nitakuwa nawanyeshea mvua ya mkate kutoka mbinguni. Ninyi kazi yenu itakuwa ni kuokota mkate huo unaotoka mbinguni kila siku asubuhi. Ni kama Mungu alikuwa anatoa ratiba ya siku. Siku ianze na nini? Mtu anapokuwa ndo ameamka, kitu gani akifanye kwanza ambacho kitamwamulia siku yake, nguvu yake, afya yake ya siku, ustawi wake wa siku. Walikuwa wanaanza na kuokota hicho ambacho Mungu alikiita mvua ya mikate kutoka mbinguni. Kwa kilikuwa kinatoka mbinguni, chakula hicho kilikuwa kinatoka mbinguni, kinaitwa ni mkate unaotoka mbinguni, na Mungu mwenyewe alisema atakuwa anakileta kwa wingi kama vile mvua inyeshavyo. Kwa hiyo akakiita mvua ya mikate kutoka mbinguni. Waanze nacho, na wakisha kiokota, si kwamba kitaisha asubuhi. Wanaokota hicho chakula kinawatunza siku nzima, siku nzima kinawatunza chakula hicho walichookota asubuhi, kinawatunza mpaka wanamaliza siku. Kesho yake tena kile cha jana hakipo na hakitawasaidia kuwatunza. Wakijaribu kukisaza kibaki kesho kinaoza. Wakijaribu kusema ngoja wafanye uzembe wasiokote asubuhi, mchana kinayeyuka. Kwa hiyo ilikuwa ni sharti waokote asubuhi, maana mtu akifanya uzembe asiamke mapema kuokota asubuhi, akasema mimi ngoja nilale lale, nisubiri jua liwake. Biblia inasema jua likiwaka kinayeyuka. Halafu mtu akisema kesho sitaki kuamka asubuhi tena kuokota, ngoja niokote kingi ili kesho nilale, kitakuwepo cha kesho. Akiamka asubuhi ile saa aliyosema ataamka, kimeoza, hakipo tena. Kwa hiyo ikawa ni ratiba kwamba kila siku lazima waamke kuokota chakula kinachotoka mbinguni au mkate unaonyesha kama mvua kutoka mbinguni.
Mvua ya mkate. Jambo hili naweza mimi nikasema Mungu alikusudia liwe ratiba ya waamini, kujua kwamba kuna mkate unatoka mbinguni na muda wa kuokota ni asubuhi, muda wa kuuchukua ni asubuhi. Ukiuchukua asubuhi mkate huo wa mbinguni unakusaidia kuishi siku hiyo nzima kwa ushindi. Ukipata huo mkate wa mbinguni asubuhi, mkate huo unakusaidia kuishi siku hiyo kwa nguvu ya mkate huo. Kwa lugha nyingine, unakula mkate huo, huo mkate wa asubuhi ndio chakula chako cha siku hiyo, unakusaidia kushinda shetani, kushinda vita na majaribu, kuvuka changamoto zote. Siku nzima unaimaliza salama kwa mkate huo uliokota au uliochukua asubuhi, mkate huo uliopokea asubuhi. Ndio maana nimesema somo hili liitwe pokea mkate wa mbinguni kila asubuhi. Pokea mkate wa mbinguni kila asubuhi. Mungu ndio ratiba aliyeiweka, na mkate huu twaweza kusema ni neno la Mungu kama hili ambalo sisi tumeita nuru ya asubuhi. Ni neno la Mungu kila siku asubuhi, na tumeliita nuru ya asubuhi. Maana yake ni kwamba ukila neno hili kila siku asubuhi, umeifanya siku yako kuwa siku ya ushindi, umeifanya siku yako kuwa siku salama, umeifanya siku yako siku ya kushinda. Una chakula cha kiroho kinachoweza kukupa nguvu ya kumaliza siku. Lakini ukisema leo nimepokea, kesho nisipokee, usifikiri chakula hiki ni cha kesho. Ndio maana lipo la kila siku asubuhi. Hiki sio cha kesho. Kesho kuna cha kesho. Ndio maana aliwaambia neno la Mungu la unalopokea leo sio la kesho, si kwa ajili ya kesho. Kesho kuna lingine, na usifanye uzembe wa kutopokea neno la Mungu kesho, kwa sababu kesho ina neno la kwake na leo ina neno la kwake. Pokea neno la Mungu kila asubuhi. La kwake ni la kwake, sio la siku nyingine. Hakuna siku ina share neno la Mungu na siku nyingine. Mwamini lazima kila siku asubuhi apate neno la siku hiyo, ale chakula cha mbinguni cha siku hiyo, apokee ujumbe wa kutoka kwa Mungu wa siku hiyo. Mungu aliwaambia, ukisema nitaokota cha leo nikitumie na kesho, cha kesho kime expire. Cha leo kikifika kesho kime expire, kimeoza, hakitumiki tena, hakitakusaidia. Nguvu ya kesho inahitaji chakula cha asubuhi cha kesho. Ushindi wa kesho unahitaji chakula cha asubuhi cha kesho. Unahitaji neno la Mungu la asubuhi la kesho. Mipenyo ya kesho itataka neno la Mungu la asubuhi la kesho. Vita vya kesho vitataka silaha ya neno la Mungu la kesho asubuhi. Baraka ya kesho itataka mvua ya neno la Mungu la kesho. Tamko la Mungu juu ya maisha yako kwa kesho asubuhi itakuamlia baraka yako ya kesho. Baraka ya leo inaamriwa na neno la asubuhi la leo. Ushindi wa leo unategemea silaha ya neno ya leo. Mpenyo wa leo unategemea nguvu ya kupenya ya neno ya leo. Kwa namna yoyote ile, mtumishi wa leo unategemea ujumbe wa Mungu anaokuelekeza leo. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue ya kwamba unapokea neno la Mungu. Jambo alilofanya kwa wana wa Israeli alilifanya litufundishe kwamba kila siku ni lazima kila mtu aamke kupokea mkate wa mbinguni asubuhi, utakaomfaa atakaoutumia kwa siku nzima. Lazima upokee neno la Mungu kila asubuhi utakalolitumia kwa siku nzima. Mungu akupe ufahamu huo. Wana wa Israeli, maandiko yanasema wengine baadhi yao walikaidi, wengine baadhi yao walikaidi. Ukisoma mstari wa 20, Biblia, nianzie mstari wa 18. Nao walipokipima, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa. Wakaokota kila mtu kwa ulaji wake ulivyokuwa. Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikiliza Musa. Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia sana. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Musa akawakasirikia sana kwa sababu watu hawakumsikiliza. Walitaka kufanya uzembe wa kutokuamka asubuhi kuokota chakula cha mbinguni. Wakasema tuokote kingi, tubakize chakula kesho, tusiamke asubuhi kwa ajili ya kuokota chakula. Kikaoza walichokibakiza, kikaoza, kikaingiwa mabuu na kikatoa uvundo, kime expire. Nataka kusema Mungu alimaanisha usitegemee ujumbe wa leo kwa vita vya kesho, kwa ushindi wa kesho, kwa baraka za kesho. Amka kesho tena asubuhi, pokea ujumbe wa kesho kwa baraka za kesho, kwa ushindi wa kesho, kwa mipenyo ya kesho, kwa neema ya kesho, kwa utumishi wa kesho. Amka asubuhi ukapokee kitu cha mbinguni kwa ajili ya siku hiyo. Cha leo kipokee kwa ajili ya leo. Na Mungu akawapa ratiba hiyo ambayo ndiyo amewapa waamini wote. Na Yesu pia akasema yeye ni chakula kinachotoka mbinguni au mkate unaotoka mbinguni. Mtu akiula haoni njaa tena. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Yesu ni neno la Mungu na neno la Mungu ni Yesu. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba kila siku unamhitaji Yesu kwa upya. Kila mwamini ajue kwamba experience ya jana sio inayomsaidia kutembea na Yesu leo. Kwa hiyo anahitaji kumpata Yesu kwa upya, ufunuo juu ya Yesu kwa upya, nguvu mpya kutoka kwa Yesu, maelekezo kwa upya, utukufu wa Mungu kwa upya, kila kitu kwa upya. Tunamhitaji Yesu kwa upya kila siku, na yeye mwenyewe alisema fadhili zake ni mpya kila siku, rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mfano wa mana ni mfano unaosema nasi moja kwa moja kwa namna ambavyo twalazimika kila siku kumsikiliza Mungu asubuhi kwa ajili ya baraka ya siku. Mungu wa mbingu na nchi akupe neema hiyo na ishi ndani mwako maisha yako yote katika jina la Yesu. Amen. Baba uliye mwema, naomba niseme asante. Jambo hili uliofundisha wana wa Israeli, wengine hawakukuelewa, kama ambavyo hata sasa unatufundisha, na yawezekana wapo watu wengine hawatakuelewa, lakini hebu mjaze neema kila moja ya kukuelewa na kuzingatia kwamba lazima apokee mkate wa mbinguni kila siku asubuhi. Asante Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi, Ni mawazo mema.